딴 사람이겠지.
아, 받아.
Haya mtazamaji, burudani inaendelea, karibu tuendelee mbele episodi ya pili. Sasa tazama hapa ni mazungumzo kati ya Kim Hwadong pamoja na Wan Higuk. Sasa wakati ule Kim Hwadong alipokuwa akisikia simu inaita, kidogo alikuwa mzito kuipokea.
오케이, 오케이. 선택이야.
Mwenzie akamwambia basi shauri yako, maana yake ni vyema ungefanya mapema kabla hatujajutia.
아까 선택이 어려울 땐 하는 좋은 일이 아니.
Utakuja kufa kwa majuto wewe. Ni heri ungefanya mapema. Sasa Kim Hwadong akamwambia kwani ushaga kufaga kwa majuto? Kitendo cha kuja kuipokea ile simu, alikazana kuita halo halo. Sasa anaona hakuna jibu lolote.
끊겼다.
Aisi amekata.
야, 이 미친놈아!
Wewe mshenzi nini?
이게 뭐 끊겼다?
Eti amekata?
너는 그냥 친구야 평생 후회하고 살아야겠.
Yaani kitu ambacho nimetoka kukwambia muda huu ndo ambacho kinatokea. Yaani nakwambia sitakuita tena Kim Hwadong wewe. Nitakuita Kim Majuto.
서도 후회하고 그냥
Ushuzi tu unaongea upuuzi upuuzi tu. Angalia sasa. Mchizi alimind kinoma. Huwezi amini, kijana alibaki akiwa na majonzi kwa namna fulani, kwa sababu kama angeweza kupokea mapema pengine isingekuwa hivi, lakini alijipata katika hali hii ya uzito sana. Sasa anajaribu kuipiga tena ile namba aone kama itaita, lakini hapa tunahamishwa kidogo na kupelekwa upande wa pili.
말고 마세요.
Miaka 3 iliyopita inaonyesha kijana alielekea kutazama sinema fulani katika ukumbi mkubwa wa sinema.
하루에 1시간 정도 일하시던데.
Siku ile inaonekana alikuwa yuko peke yake katika hali ya upweke sana. Ndipo pana mtu mwingine katika ukumbi huu aliingia pale ndani. Huyu ni binti ambaye wote tumeshamtambua. Huyu ni Bang Ye-jung.
거죠. 이 시나리오라는 게 타이핑이 전부가 아니잖아요. 뭐.
Siku ile sinema iliendelea hapo kwa muda kidogo. Wakati tunamwona kijana akiamua kuzama taratibu katika siti ile, kwa sababu alikaa muda mrefu na alishachoka sana.
시나리오
Hasa muda wote shingo yake ilikuwa ikigeuka geuka kutazama nyuma ya kile kiti, lakini baada ya pale
과속 스캔들이랑
야, 괜찮네. 어?
alielekea upande wa pili ambapo basi huwa kunauzwa vitu vya kutafuna.
저 아이스 아메리카노.
Kaagiza amerikano moja pamoja na vitafuno.
두 잔이면 500원 할인이다.
Yule binti ambaye alikuwa amekuja pale katika ukumbi wa sinema naye alikuja kando yake akawa anamsalimia. Akamwambia nimekusalimia kaka.
연기 전공은 선배도 아니야? 막 쌩까고 그래도 되는 건가?
Kwa hivyo wewe wote tunatoka katika chuo ambapo tunasoma mambo hayo ya uigizaji.
저를 알아.
Vipi leo ujifanye kama hunitambui? Akasema unajua sikujua kama utanitambua.
그 사람 볼 줄 아시는지 잘 모르겠지만
Sikudhani kama ungeweza kuwajua au kuwakumbuka watu kwa urahisi namna hiyo kwa kumtazama mtu mara moja tu namna hiyo.
연애가
5,500원 계산해.
Basi ikawa gharama pale ni kama shilingi 5500. Kijana alilipa bili mara moja.
드려도 근무하시는데
Akauliza kama angeweza pia kuchangia kidogo kwa kutoa coin.
500원.
Shilingi.
괜찮죠.
Binti yuko pale pembeni alicheka tu. Sasa unaweza kuona baada ya muda walianza kuongozana. Kumbuka ilikuwa ni mida ya mchana tu, na sasa walikuwa wanaanza kuongozana taratibu.
그냥 듣기 싫어서요.
Akasema sijisikii leo kuingia darasani. Binti tena anamwambia unajua kwa kawaida profesa waga hamind watu wasipoingia darasani.
수업은
Akamwambia sasa angalia usije ukaja ukafeli baadaye ukaja ukawa mfanyikazi wa umma.
님도 일반 회사에 취직하는 건 좀 그러네요.
Hata hivyo sidhani kama nitapenda sana kuja kufanya kazi za ofisini. Akamuuliza kwa nini?
사람을 외모로 평가하고
Wakati mwingine lakini tusiwahukumu tu watu kwa kuangalia. Inabidi tuwapokee watu jinsi walivyo.
좀 비인간적.
Kila mtu ana uzuri ndani yake.
직원들의 질서도 다 붕괴될걸요 아마?
Maana yake hiyo ndo ambayo ingeweza kututofautisha.
어쨌든
Naona kila kitu najitahidi kukitafutia sababu.
아니.
Akamuuliza sasa unajaribu kusema nini?
탈락 통보받았어.
Mimi bana nimejaribu jaribu kwenda kwenye audition za kutafuta waigizaji huko, lakini kila napoenda wananikataa.
멋지네요.
Sema aise, lakini sio mbaya unajaribu.
야, 오디션 100
Mbona unajaribu kunicheka? Yaani zaidi ya mara 100 nimeshaenda katika sehemu wanazotafuta waigizaji zaidi ya 100.
사람 같달까?
Lakini mimi naamini zaidi katika passion ulionayo.
그래.
Siku ile walikuwa wakipiga story taratibu. Akamwambia unajua mimi nimejigundua kwamba ni mrembo. Tangu nilipokuwa na miaka 7 nilijigundua kwamba mimi ni mrembo. Na nilizoea kuona katika television waigizaji wengi ni warembo. Kwa hiyo na mimi nikasema siku moja nitakuja kuwa mwigizaji.
근데 있잖아.
Lakini si unajua tena.
뭔 일이 벌어졌어요?
Sasa jamaa anamuuliza kitu gani? Kwani kuna kitu gani kilichotokea?
되고 고등학생이 돼도 이게
Sasa nikawa tu hivyo mrembo tangu naanza shule mpaka naenda sekondari.
Haya, mpaka anafika chuo nazidi tu kuwa mrembo. Mchizi anamwangalia, sema aisee.
제가 리액션을 어떻게 해야 될지.
Sasa sijui hata nilipokeaje hilo. Wakaanza kucheka. Mtoto wa kike anajijua kwamba yeye ni mrembo.
했는데
Vipi wewe? Haya, akamwambia angalia.
진짜 연기가 하고 싶.
Lakini sasa sielewi hata nisemeje.
할 수 있을 거예요.
Akamwambia sasa wewe kuwa imara tu. Kuwa imara tu. Pambana, kaza. Kadiri walivyokuwa wakiendelea kuzungumza.
하필 위로받으니까
Binti akasema mimi najisikia niko vizuri na jinsi unavyonitia moyo.
나온 건데.
Na ndio maana leo nimeamua kuja kuangalia movie. Lakini ile movie nahisi kama ilikuwa mbaya. Jamaa anamwambia mimi naona ilikuwa poa tu.
망해.
Wewe utakuja kushoot movie za ajabu sana kama umeipenda ile.
그래도 내가 못 나가고
Ingawa bado najitahidi kukazana, usinihurumie sana.
해도 되고.
힘에 좀 굉장히 연연하는 편이니까.
Wala hata usiwaze sana juu ya kile unachojaribu kusema.
농담하는 거 아니지?
아니, 진짜인데?
Wewe unanitania? Hapana, mimi niko serious. Wako tu taratibu wanaendelea kupiga story wakiwa wanatembea.
쭉 땡땡이 칠 거.
Nimekuwa nikitoroka toroka kidogo vipindi siku hizi.
들어갈 거면 나오지도 않았죠, 저는.
Naelewa.
오늘 나랑 놀래?
Kwamba leo hutaki kutoka na mimi ha?
같은 거지.
Akamuuliza kivipi? Yaani tutoke kwenda ghetto au?
들의 부러운 시선 굉장히
Wewe huoni kama jinsi watu wanavyotushangaa hivi? Akasema mbona hiyo haijakaa vibaya?
뭔가 손대지 마세요, 엄마한테.
We hata kusema hivyo. Lakini basi ikiwa tutatoka usiniguse, nitamwambia mama yangu. Niko serious. Sasa ilikuwa kama utani wakiongea hivyo. Baadaye walielekea zao out. Mimi sijui walienda kufanya nini. Hakikisha una subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Nimekuwekea namba zangu za simu hapo kwenye skrini yako, zitumie. Kuna namba ya simu na kuna namba ya WhatsApp. Kama unavyoweza kuona siku ile katika mtoko wao waliongea sana.
그날
Anasema tulizungumza vitu vingi siku ile.
서로 많은 표정
Na basi kila mmoja aliamua kuwa wazi kwa mwenzie.
맥주를 좋아해.
Anapenda kunywa vinywaji kama bia, anapenda soju, lakini pia ni mtu pia ambaye anapenda vile ambavyo mimi navipenda.
비틀즈, 나는 레드 제플린.
Anasema anapenda hata Tarantino, anapenda pia Tambi.
모든 취향이 달랐지만
Na ni mtu pia ambaye naweza kusema anajua mitindo.
웃겼고
Anapenda kucheka kila anapozungumza, anapenda utani na mzaha. Sasa angalia, anajaribu kutushirikisha kile ambacho kati yao kiliwafanya wawe karibu. Yaani yeye Kim Hwa-dong wakati huo miaka 3 hiyo iliyopita.
그리고 않겠지만
Lakini vile vile pia jinsi ambavyo walitokea kumzimikia Bang Ye-jung na jinsi walivyo kiss, yani kubusu kwa mara ya kwanza. Unaweza kuona hakika ilikuwa ni historia ya kuvutia sana. Chuma kinaitwa Cute Pie. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer.
오랜만이네.
Sasa namwambia ni kitambo tujaonana. Maana yake sasa wanakuja kuonana baada ya miaka 3.
만났는데
Binti akamwambia ni miaka 3 sasa. Na sijui nianze kukuuliza kitu gani.
시작할까?
Labda unaendeleaje?
난 지난 3년간 재밌는 게 없어.
Hata sijafanya kitu chochote cha maana kwa miaka hii 3. Haya, tuende kwenye point.
감독
Nimeenjoy sana kuisoma script yako Mr. Director.
정씨, 주셔서 고맙네.
Naelewa. Asante sana kwa kuenjoy.
재밌게는 아니고 그냥 잘
Kama unavyoweza kuelewa kazi uliyoifanya.
보긴 했어요.
Mimi nimezoea kusoma Kikorea. Kwa hiyo script yako haikunishinda kuisoma.
다행이군요.
Basi mwamba Kim Hwa-dong akamwambia hata mimi nimeenjoy kusikia uliisoma.
생각 읽기만 하는 거?
Unajua tena watu wengine ni wazito kusoma.
뭐 생각은 똑똑한 본인이 할 거니까 하라는 대로나 해라 그런 거?
Sasa itabidi ufuate vile mimi nitakavyosema.
하긴 하겠어요.
Haina shida, nitakusikiliza unasema nini.
하겠다고 하지도 않았는데 뭘 같이.
Unajua bado sijakubaliana na wewe katika kufanya hii kazi eh?
네, 부탁하는 입장인데 내 이렇게 경솔합니다.
Kwa kweli mimi ndo ambaye naomba unisaidie, lakini naona nimekuwa mzembe. Binti akamwambia sidhani kama nitaifanya hii sinema yako.
그래, 하지 마.
Basi jamaa akasusa, akamwambia basi usifanye. Kama utani. Binti akamwambia nilijua tu wewe ni mtu wa kukatia vitu tamaa mapema.
착각도 잘해.
Mimi nafikiri nimefanya maamuzi sahihi.
그럴 때 내가 잠시 흔들렸어.
Akamwambia wewe ndo unadhani hivyo. Hata na mimi pia inanikatisha tamaa. Binti akamuuliza kwa hiyo kumbe ndio hivyo? Kwamba hiyo ndio sababu pekee ama kwamba wewe ukikata tamaa tu unaamua kuachia vitu hapo hapo.
나 찾은 거 어울리겠다 뭐 그런 게 아니고.
Au ni kwa sababu unaona mimi nafaa kwa nafasi hii ila unahisi kuna kitu kitakushinda.
해야 되니? 근데 연락처에 아는 배우 이름이라고?
Sasa ni nini kilichokufanya kwamba hukupigia mtu mwingine simu isipokuwa mimi? Halafu sasa unakata tamaa. Jamaa anajichekelesha pale. Kwambia sasa niseme kitu gani tena? Hii kidogo ikaanza kumboa huyu bibie. Alicheka kwa kuchoka hivi. Akamwambia au basi usifanye. Jamaa akasema ndio. Basi akamwambia nitafanya.
Jamaa, kwa hiyo kama utanipa sababu kwa nini uko hivyo nitafanya.
할래. 할 거야.
Nasema nitafanya.
그런 이유로도 작품을 보겠어?
Nafanya hivi kwa ukarimu wangu tu.
운명은 없을걸?
Na najijutia sana kufanya kazi na director mpumbavu kama wewe. Hey, yani wakati huo huo aliposema atafanya, Hwani Guka akatokea pale pale, weka kalamu na mkataba mezani.
편하게 하시면 됩니다.
Yani katika hali kama hii tulikuwa katika hali ya pressure sana. Tunashukuru sana kwamba umekubali kufanya kazi na sisi. Binti akachukua kalamu akasema haijalishi, si nitafanya.
안 해요. 할게요.
Haya, naondoka, mtanipigia mkinihitaji.
계약서상으로는 우리가 갑인데 또 갑 나.
Sasa hii kitu imekaaje tena? Huwezi amini, jamaa akakasirika, akamuita wewe Bang Jong. Binti alipogeuka namna hii, mchizi akaukata kata, akauchana chana mkataba chana chana. Maana yake ni kwamba amekasirishwa sana kile ambacho amekiona kimetokea pale, na akaamua kususa moja kwa moja. Hii kidogo inatushangaza sana, haitufundishi vyema kwamba ni ambavyo episode ya pili inakuwa imeisha. Basi tutegemee kuona haya ambayo tunayaona hapa katika episode ya tatu. Ehe, haya ni machache tu kama tu kionjo. Wakati huu nitakupa tangazo kuhusiana na umiliki wa YouTube channel. Kama bado hujamiliki YouTube channel, hebu fanya hivyo leo, kwa sababu ni muhimu wewe kuwa na channel yako. Nataka nikwambie nafasi iko sasa. Niko na YouTube channel kali nzuri kwa ajili ya biashara. Unaweza kutumia nafasi hiyo sasa na leo, ili usije ukajutia kupoteza muda wako. Karibu sana, wakati wote nipo kwa ajili yako. Mimi ni Michael Lukindo.
Sasa unaweza kununua YouTube iliyo tayari ikiwa na spidi safi ya kukua haraka, na tutakuwekea jina lolote utakalochagua. Tutakupa zawadi ya darasa maalumu litakalo kufundisha namna ya kukuza chaneli yako na jinsi ya kuingiza mkwanja ndani ya muda mchache tu. Kujua au kutokujua Kiingereza sio kigezo cha kuvuna mamilioni ya YouTube. YouTube hawahitaji mdhamini wala cheti chako cha shule. Huhitaji kuwa maarufu au hata kuwa na ofisi. Na ikiwa una wasiwasi kwamba lazima uwe na kompyuta, basi achana na hofu yako. Ukiwa na simu janja tu, yani smartphone yako, YouTube wanakulipa maokoto pia. Nunua YouTube na uanze kuvuna mamilioni bila kuvuja jasho. Tutakufundisha na kukupa maelekezo maalumu pamoja na mbinu tele za kutajirika. Kwa huduma hii pamoja na nyingine kibao, ikiwemo kutangaza biashara yako, wasiliana nasi kwa simu namba 0754270937 na WhatsApp ni 0658270937. YouTube ni fursa, YouTube ni ya kila mtu mwenye ndoto. Kamata fursa, kamata mkwanja.